Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea Mbeya, ambapo tumefunga safari pia kuelekea Mbarali kwa ajili ya kukutana na mzee Anthony Kiando. Huyu mzee ana miaka 68. Mzee huyu ameishi na virusi vya ukimwi kwa miaka 27 sasa. Amepoteza watoto wanne kati ya 10 aliokuwa amebarikiwa, lakini amepoteza wake wawili. Kwa sasa mzee Kiando ameoa mwanamke mwingine mwenye umri wa miaka 35 na kubarikiwa kupata mtoto mwaka 2022. Unaweza kujiuliza, kwa miaka 27 mzee Kiando ameweza kuishi vipi akiwa na virusi vya ukimwi? Serikali ya Marekani kushirikiana na serikali ya Tanzania kupitia mradi wa PEPFAR wamehusika zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba, tuungane katika ripoti hizi kutokea Mbarali juu ya maisha ya mzee Anthony Kiando mwenye umri wa miaka 68, lakini anakuambia anakula raha tu licha ya kuishi na virusi vya ukimwi. Twenzetu.
Mimi naitwa Anthony Julius Kiando, ni Mkinga niliyezaliwa wilaya ya Makete, Rongwa. Nilikuja kama mfanyi biashara ya samaki. Nilipofika nikaanza na uvuvi, baadaye nikaanza biashara ya samaki. Sasa katika mapito ya biashara ya samaki yalinipelekea hatimaye kuingia kwenye mfumo wa kujiunga na makundi mbalimbali. Baada ya makundi hayo ilifikia baadaye ikawa nimefikia kuanza kupata hali iliyokuwa sio nzuri. Baada ya kuoa mke wa kwanza, nilivyomwoa nikazaa naye watoto watano. Biashara ilivyoendelea kuwa nzuri, nilioa mke wa pili. Nilivyooa mke wa pili, ndipo hali ilipoanza kujitokeza yenye matatizo, ambayo kuugua mwanamke huyo ilikuwa ndio swala la kawaida. Hatimaye hata mtoto tuliyezaa naye aliendelea kuugua kwa mfululizo. Ndipo ilipofika hatua nilimpeleka Ilembula. Alipofika kule akiwa anatibiwa kila wakati, lakini tilipu hiyo niliitwa kwa utambulisho kwamba wewe huyu mke tumemchunguza, tumeona ni mjamzito na mimba yake iko nje, ambaye alikuwa ni mtoto wa pili. Sasa iko nje ya kizazi, ililazimika pewe operation. Sasa katika waliguna karibu wiki mbili bila kumpa operation. Sasa walivyoniita mimi walisema ni saini na tena huyu mwanamke ni basi, hakuna kuendelea tena naye, kama nina mwanamke mwingine niendelee naye. Sasa kulikoni hawakunieleza. Nilirudi, niliendelea na mke mwingine kama kawaida katika safari ya maisha. 68 ndio nilivyokuja hapa Usangu. Nilifanya biashara kuoa, nilioa mwaka 72. Mtoto wa kwanza nilizaa naye mwaka 1974 mwezi wa 10. Ndivyo hivyo hivyo niliendelea kuzaa na watoto wengine ambao kwenye orodha mtoto wa pili alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 11 1077. Mtoto wa tatu alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 12 82. Mapacha walizaliwa tarehe 4 mwezi wa 4 84, na kwa bahati mbaya wote walikufa. Tarehe 16 mwezi wa 11 87 alizaliwa mtoto wa tano. Wa sita alizaliwa tarehe 27 mwezi wa pili 91. Tulizo ambaye ni marehemu alifariki, alizaliwa tarehe 12 mwezi wa pili 95. Hao ndio waliozaliwa na yule mama mkubwa. Huyo mama wa pili alizaa mtoto mmoja John, alizaliwa tarehe 11 mwezi wa 12 1990. Ndipo akaja akapata akadunga mimba ambayo sijaiandika hapa tarehe, ambayo niliambiwa iko nje ya nani ya kizazi, ambayo ilimpelekea apate operation na mimi kuambiwa nisishirikiane moja kwa moja. Kutoka hapo tulikaa 96 akawa yule mama ndio anafariki. Alikuwa anaitwa Elika Sanga. Ndipo nilipooa mke wa pili, wa tatu. Baada ya kufariki huyo, ikabidi nioe mke mwingine ambaye ndio huyo hapa ninaishi naye, ambaye mtoto wa kwanza tumezaa tarehe 13 mwezi wa 5 2020. Tumekuja kuzaa mtoto wa pili Digna ambaye ndio mdogo huyo tarehe 6 mwezi wa 10 2022. Hapo ni upande wa kuzaa. Jumla walio hai watoto wako 10, waliofariki wako 4. Matatizo ya kuzingatia kupima yalianza 96. 96 baada ya kuona matatizo yamezidi, watoto wanafariki, mama wamefariki, ililazimika mi mwenyewe twende na bibi mkubwa kwenda kupima. Tulivyoenda Ilembula tulipima, mimi niligundulika nina virusi, mwenzangu akagundulika hana virusi. Na kwa kuwa nilienda na vyeti vilivyokuwa na pamoja na vya wenzangu wale marehemu, ndipo walipoanza kunipa elimu kwanza ya kukubali matokeo na kunifahamisha hata wale kwamba walifariki walikuwa na virusi. Sasa nilivyotoka pale, nilivyorudi nikawa tayari nimeanza mimi mwenyewe kwanza kuangalia nitaishije. Msongo ulinikuta na nililazimika kwenda mpaka kwa shangazi yangu. Shangazi yangu ndiye aliyeweza kushtuka zaidi kuliko tena mimi, maanake mimi nilikuwa namuonya kutokana toka nyuma. Mimi wakati nafiwa nilikuwa nazunguka sana kwa waganga wa kienyeji, nikizunguka nikitafuta ni nani anayeniroga mchawi, na niliwashika na waganga tuliwaleta, tuliwakamata wachawi wengi hadi hatimaye wachawi wengine walisema mimi kweli ni mchawi, lakini hivi vitu mlivyotoa sio vya kwangu. Mimi nilipata kitu swali lingine kwamba anakubali yeye kuwa ni mchawi, lakini vitu walivyotoa waganga wa kienyeji sio vyenyewe, anahitaji watoe vya kwake na yeye havitaki, anavyovielewa alivyotoka navyo kwa nani, alikotoka navyo wakati anapewa ule uchawi anakabidhiwa. Sasa wanavyovitoa pale sio vyenyewe. Lile swali mimi maelezo yale niliyazingatia, lakini yakawa yanatoka. Sasa ndipo muda huo nilivyopewa jibu lililokuwa sahihi, ndipo nilipolazimika kumpa taarifa shangazi yangu kwamba mimi msije mkaanza tena kushughulikia kuwatafuta Nani ameniroga? Msipoteze mali zenu kama nilivyopoteza mimi. Na waomba muache, mimi ni mgonjwa, kwa hiyo hamruhusiwi kuendelea kushughulikia juu ya mimi. Mimi tayari ni mtu wa kuondoka. Shangazi alianza kulia kwa sababu taarifa alikuwa anaelewa kuwa watu wenye virusi muda huo dawa hakuna, hakuna anayebaki, kila mtu lazima afanye nini? Afe. Na mimi nilivyoelewa, nilielewa tayari imebaki siku saa na wakati wote nafariki. Kwa hiyo nakwenda kujiaga kwa shangazi. Nilivyojiaga shangazi akalazimika kukumbuka usia wangu mimi kwamba mimi wakati binamu yangu mtoto wake amefaulu anahitaji kwenda shule, mimi nililazimika kuchangia wakati wao hela hawana, mimi nilikuwa nazo nilitoa aende akasome, kwa sababu ni faida yetu kwa wote baadaye. Na ndicho na yeye alikumbuka kuwa nifanye nini mimi huyu mtu nimuokoe, manake kwake mimi nilikuwa kitu kama msaada. Na ndivyo alivyolazimika kumpigia binamu yangu Rofina ambaye alikuwa anaishi Morogoro anafanya kazi TANESCO. Alivyopigiwa yeye ndivyo alilazimika yeye kuomba ajaribu kuongea na madaktari wa pale kwamba watanisaidieje. Alivyoongea nao wale waliagiza kwamba natakiwa mimi niende moja kwa moja mpaka Morogoro. Nilivyoenda Morogoro, nilipofika kule waliweza kuniingiza kupima vipimo vyote ambavyo wao walidhani kwamba wajaribu kama huenda ni matatizo mengine. Walicheki wakaona matatizo mengine sina, ila kinachonisumbua ni nini? Ni virusi. Kwa hiyo ndipo walipotoa jibu lililokuwa la uhakika kwamba huyu kweli ana virusi, waliompima huko ni sahihi. Lakini sasa kwa sababu dawa hapa hakuna, basi tujaribu kuangalia tutafanya nini. Ndipo akafanya mipango ya mawasiliano na Afrika Kusini. Walivyofanya mawasiliano na Afrika Kusini walifanikiwa kupata, ndipo waliagiza, wakaniambia nisubiri, nijitahidi kuridhika na kutumia zile dawa kidogo za kawaida za kutibu magonjwa nyemelezi kila dakika linapokaribia, sio kwenda tena kwa waganga wa kienyeji. Zilivyokuja zile dawa, ndipo mimi nilienda kuchukua zile dawa na kuelimisha jinsi ya kutumia zile dawa ambazo zilikuwa sehemu kubwa zimejaa virutubisho. Sawa sawa, tunasema sijui lishe, sijui ninavyofikiria. Baada ya kuanza dawa, na ndivyo nilifikia hatua watoto wote ni wako safi, na ndio maana nimeleta hata picha zao zipo tena, wanaendelea vizuri mpaka mwingine amefikia hatua na lishe ilikuwa nzuri, amefaulu mpaka saizi yuko Msalatu, alipata AA zote mwaka 2022, na mwenzake alipata A tatu tatu ndio alipata B. Kwa hiyo wote hata akili tunasema mpaka saizi ni mzuri. Haya, ninao mama wa mwisho ambaye niliyo naye saizi ambaye hana virusi, nafikiri yuko hapa hapa. Huyu ninaye toka 2017 mpaka saizi hali yake ni safi na kila kitu, na kila tukienda kupima, na kabla ya kupima nilimpa elimu kabla, na ndio maana nilikuwa na mashaka kwamba lazima tukapime kwanza. Mimi nina virusi, sina ukimwi. Ndio swali nililoanza kumweleza, nina virusi, sina ukimwi. Na kielelezo kingine ni kwamba nilikuwa na mke mwenye virusi, lakini nilimwelimisha, alifikia hatua ya kuzaa watoto watatu. Hao watoto watatu aliowazaa hawana virusi na wanaendelea vizuri na akili nzuri, tena kila kitu, hakuna mashaka yoyote. Nashughulikia kuondoa mafuta mwilini ninavyokunywa dawa, maanake na elimu niliyopewa na PEFA inanisaidia kunenepa na zaidi na zaidi. Sasa nilinenepa mpaka mafuta yakazidi kwenye mishipa, mpaka ikafikia hatua moyo ukatanuka. Sasa ulivyotanuka, na ndio ulikuwa unahitaji kunipeleka, na ndio maana hivi saizi nashughulikia kujikondesha, huku nakunywa dawa, huku najikondesha, moyo unaendelea kuongeza siku za kuishi.
Ninaitwa Galasia Mary. Nimetokea mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi.
Kata ya Itumbi. Huko nilikotoka nilikuwa nimeolewa. Baada ya hapo ndoa ikawa imenishinda, ikabidi nitoke kule nije kutafuta maisha Mbarali. Wenzetu wanasema Mbarali kuna maisha, wao kuna mpunga wanavuna kule, kuna vibarua vingi. Kwa kweli nilitoka kule nilikuja Mbarali. Baada ya kufika hapa nilifanya kweli hivyo vibarua huko polini huko, nikawa nimepanga chumba. Niliendelea kuishi hapa, nilikuja na mtoto mmoja, wawili nikawa nimeacha kule Mbozi. Nilipofika hapa ndo nikawa tumefanya kazi zetu huko polini tumemaliza, sasa zikawa kazi zinasumbua, nikaendelea kukaa bila kazi hapa. Ndio nikawa nimekuja hapa nyumbani kwa mzee Anthony, akawa ameniita kama niwe msaidizi wake wa familia yake, maana nikuta ndio ametoka kufiwa na mwanamke ambaye alimwachia watoto wadogo, walikuwa wadogo au waliokuenda nani yao wako form 1 size. Ndio wakuta wako wana miaka sijui 6 vile. Nilipofika hapa nikawa nimeendelea kuwalea wale watoto. Nimelea wale watoto kama miezi mingapi hivi. Akawa amenilizia mwenzangu. Baada ya kunilizia ikabidi aanze kunidanganya danganya, jamani, si kama mnavyojua.
Au kakubali.
Nikakubali baada ya kudanganya. Nilivyokubali, lakini mimi nilikuwa sijui kama yeye ni mgonjwa. Baada ya hapo watu wakawa, oh, wewe mwanamke wewe una akili kweli, ukaingiage pale kwenye mdomo wa fisi kweli akakutafune. Yule mzee hujui kama mgonjwa. Mimi nikasema sijali. Mimi mwenyewe kwanza sijajitambua bado, sijapima. Sijui mgonjwa au vipi. Na ile ya kupima hiyo ndio tulikuwa tunaogopa tena. Unajua kuogopa. Sije nikakutwa, nisije nikafa bure pressure. Baada ya hapo nikaja nikamuuliza mwenzangu, bwana, mbona anasema huko 1 2 3? Kwa kweli hakupenda kunidanganya kitu chochote. Akaniambia mimi ni kweli na natumia dawa, lakini nina uhakika. We relax, mimi nitakulea, nitakuhudumia vizuri na huji kuambukizwa. Mimi hapo hapo, lakini roho yangu ikawa inasita, nikakubali. Tukaendelea kuishi. Tumeishi kama miaka 3 sijui 4 ile. Tukawa tumepata mtoto wetu wa kwanza ambaye alikuwa anacheza cheza hapo. Anaitwa Doris. Amezaliwa mwaka 2020. Baada ya hapo akawa ametimiza mwaka mmoja kama na nusu hivi, Mungu akawa ametujalia tena, ndio tukawa tumemzaa huyu mwingine Digna, ana miezi 7 sasa. Ndio mpaka leo hii mimi na relax tu na mzee wangu hapa, hakuna matatizo yoyote, na kila baada ya miezi mingapi huwa napima. Mpaka sasa niliambiwa acha kupima, huwa unapima baada ya mwaka mmoja, na ndio tunafanya mpaka hivyo, mpaka leo hii hakuna matatizo yoyote kwa kweli, na enjoy.